Kwa kuwa umeshajua hatima yako ni nini, basi nakutia moyo kwamba ng'ang'ana kwenye hatima yako. Usikubali kitu chochote kizuie wewe kufikia hatima yako. Mungu kabla hajaweka misingi ya ulimwengu, Mungu kabla hajaumba misingi ya ulimwengu, Mungu kabla hajaumba hii dunia, Mungu alitambua uwepo wako. Mungu alitambua hatima yako itakuwa ni nini. Kwa kuwa Mungu alitambua hatima yako ni nini, anasubiri wewe aone juhudi yako ya ujasiri na ushujaa kwenye kuifikia hatima yako. Roho Mtakatifu yupo ambaye ni msaidizi kwa kukusaidia, na ikiwa huna Roho Mtakatifu, muombe Mungu, utapata usaidizi na kufikia hatima ya maisha yako. Na mwongozo wa kufikia hatima yako upo. Soma neno la Mungu, Biblia, mara kwa mara. Keti kwenye maombi ya binafsi, maombi ya kikundi, maombi ya kwenye kusanyiko lako. Komaa hapo na usipaache. Pia endelea kuwa mtu mwenye imani thabiti, kwa sababu imani inakupatia uhakika wa kutimiza yale yote ya kupasayo kutimiza. Pigana vita hivyo vya kiimani. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na kunifuatilia. Ninaitwa Kaka Ovard Shiloh Gideon. Barikiwa sana, neema ya Mungu na ikufunike mahali hapo ulipo, wewe, jamaa zako na familia yako na mambo yote unayoyafanya, kwa jina lake Yesu Kristo.